Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu dada alikuja madhabahuni siku alielekezwa na mama mmoja, akatukuta hapa siku ya Jumatano. Alikuwa na shida ya kutokupata mtoto, aliambiwa hawezi akazaa, lakini Mungu wetu tukasema ni Mungu anayepita miungu yote. Tukamwambia dada, utazaa. Hakuamini kulingana na sehemu alizokuwa amepita. Anatuambia alikuwa anaachika kwa sababu hazai, lakini tukasema utazaa kwa sababu Yesu yuko mahali hapa, na yeye hakuamini. Alikuwa ni Mzanzibari na wazazi wake walikuwa hawawezi kuamini kama anaweza kazaa, lakini alipokuja mahali hapa, kwa sababu sisi tumejipambanua kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa kwa ajili ya kuvunja kazi za Ibilisi, tukapiga vizuri, ndio tukampata shetani. Sasa mama huyu kama tulivyosema kwamba lazima zae, ameenda akapata mimba, mpaka hivi ninavyoongea ana mtoto, ndo amemleta madhabahuni. Kwa hiyo nisimalize utamu wenu, naomba aseme mwenyewe kwamba alipataje mtoto, atahadisia kwa sababu ni mtu mkubwa, jinsi Mungu alivyomtendea. Karibu mama.
Asante. Mimi hapa nilikuwepo Zanzibar, nimehangaika kote kwa waganga kupata mtoto, lakini nimekosa kupata mtoto kwa waganga, sijapata mtoto. Nikamfuata Mama Ombeni, Mama Ombeni nikamweleza matatizo yangu, akanambia hivi, twenzetu kanisani na kuswali mimi. Akanileta hapa nikaombewa, kuombewa, namshukuru Yesu, nimepona, nimepata mtoto, nikaweka ahadi. Ni Mungu akinijalia Yesu, nikazaa salama salimini, nitamleta mtoto hapa. Na Mungu akanijalia nikamleta mtoto wangu hapa. Namshukuru sana Mchungaji Majaliwa, nashukuru wote hapa kanisani, nashukuru sana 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 kumpata mtoto yule. Mungu Yesu anilinde mtoto wangu hapo napokaa sasa hivi.
Sasa baada ya kupata huyo mtoto, kabla hujapata mimba, hujapata vishawishi fulani ambavyo labda mwanaume anakunyanyasa au wazazi wanakunyanyasa kwa vile huna mtoto?
Hamna, wazazi wangu nyumbani kule walikuwa wananipiga kwa, nilikuwa nikikaa hivi wananipiga piga hivi bila kosa. Sasa mimi nikasema ngoja nitoke Zanzibar. Nikaambia shoga yangu mimi nitakimbia Zanzibar, niende zangu nikatafute maisha da. Sasa hapo nikikimbia Zanzibar ndo nikakutana na mume wangu, ni huyu alionioa sasa hivi, ndo tukaishi naye, kuishi naye nikamwambia kuishi hivi si vizuri, bora tuweze tu tukaoane Zanzibar. Kwa hiyo tukaenda Zanzibar kuoana, Mungu akanijalia nikaja zangu pale kakaa. Sasa naumwa mdudu wa kichwa ananisumbua, nikamweleza mama Ombeni, Mama Ombeni ndo akanileta hapa kanisani, kunileta kanisani Yesu akaniponya, sasa hivi nimempata mtoto. Nashukuru tena yeye, namshukuru Yesu sana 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 ya.
Kwa hiyo wakati uko Zanzibari hukubahatika kuolewa na mtu yoyote?
Dar es wako Zanzibar nimeolewa na mume, hatujakaa sana ameniacha.
Kwa nini alikuacha?
Kaniacha, alivyoniacha Zanzibar kuhusu mtoto ndo maana kaniacha.
Ulikuwa huzai ndio maana akakuacha. Kwa hiyo ulienda kwa waganga wengi ili uweze kupata mtoto, lakini hukufanikiwa kupata mtoto. Ulipokuja mahali hapa ulishangaa nini? Yaani kitu gani uliona ni tofauti na kwenda kwa waganga?
Nimeshangaa hapa. Yesu ni mwema sana. Kuja hapa kuombewa nikaona afadhali, nikabeba ujauzito.
Kwa hiyo ulipokuja mahali hapa wakakuombea, ulianza kuona tayari kuna vitu vimeachia mwilini mwako. Halafu kisha wakati unakuja hapa, mume wako alikuwa anapenda kweli uje au ulitoroka ili upate mtoto?
Kukaa nyumbani kumweleza Mama Ombeni, Mama Ombeni akanambia hivi, kama mwambie mumeo twende kanisani. Kwa hiyo mimi hapa nikamweleza mume wangu, kumweleza mume wangu, mume wangu ni tatizo analijua. Kwa hiyo kumweleza akanambia basi nenda. Kwa hiyo nikakutana na Mama Ombeni ndo akanileta hapa. Mume wangu yuko radhi sasa, akanambia nije hapa kanisani. Na leo ni Jumapili pia akanambia nije naye hapa kanisani mtoto.
Umewekea ahadi kusudi, umesema utakawapelekee, kwa hiyo mpelekee, ndo mtoto wangu mmemleta hapa kanisani.
Yeah. Kwa hiyo unajisikiaje baada ya kupata mtoto huyu?
Yaani nawashukuru sana yani. Nafurahi tena sana kupata mtoto na sasa hivi naitwa mama.
Kwa kipindi kile ulikuwa unaitwa binti, sasa hivi unaitwa mama. Ndugu zangu msikilizaji, sikiliza, huyu mama alikuwa na matatizo mengi, lakini Yesu ametenda jambo kubwa ambalo linaweza likafurahisha moyo wake na moyo wa mume wake. Alikuwa ni mama aliyekamilika viungo vyote, lakini mashetani wamezuia asizae. Anasema aliwahi kuachana na mume kisa hazai, akapata mume mwingine na yeye ukawa ugomvi kwa sababu hazai. Lakini anasema akakutana na mama mmoja akamleta mahali hapa tukamuombea. Sisi hatukutumia maji, hatukutumia chochote, tulimuombea na Mungu wa mbinguni akamfungua, amepata mtoto. Ndio maana anasema anafurahi sana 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 kulisikia jina la Yesu. Na wewe unayosikia, tunakukaribisha. Kama uliambiwa huzai, kwenye madhabahu hii utazaa. Ni madhabahu ya USHINDI MSALABANI ambayo iko Kigamboni, Mji Mwema, mtaa wa Kikikaka. Ukifika pale Mji Mwema ukashuka ukaulizia mtaa wa Kikikaka, utaliona hilo kanisa linaitwa USHINDI MSALABANI. Ninawakaribisha wote wenye matatizo mbalimbali. Hatuchukui hata hela ya mtu. Hata huyu mama nadhani hawezi akasema tulimchukulia pesa, labda tumuhoji. Hivi mama, ulipokuja walikuuliza pesa kweli?
Hamna.
Hawakuuliza? Na au kuna kitu ulitoa ili uweze kutendewa, uweze kukuombea, au walikuombea tu bila kutoa chochote?
Wameniombea tu bila kutoa chochote.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unajisikiaje mama?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Uko vizuri? Asante sana. Ndugu msikilizaji unayesikiliza, haya ni maombi tuliyoyafanya katika kanisa la USHINDI MSALABANI chini ya kamanda wa Bwana Mchungaji Dr. Peter Bujali. Kwa hiyo tunawakaribisha, na wewe unayetusikiliza, hatuchukui kitu chochote kwa mtu isipokuwa Yesu wetu tunamtangaza duniani kote wajue yupo. Kwa hiyo mama huyu alikuwa Mzanzibari, hawezi akaingia kanisani, lakini Yesu hachagui Muislamu, hachagui Mromani, hachagui mpagani, hachagui yoyote, anamtendea ili kusudi neno la Bwana lienee siku zote. Kwa hiyo tunawakaribisha katika kanisa letu la Ushindi. Ndugu zangu, mtoto wenyewe ndo huyu hapa. Huyu ndo mtoto ambaye alipatikana kwa mama huyu. Labda mama atutajie mtoto alimpa jina gani?
Huyu mtoto anaitwa ni Suleiman.
Anaitwa Selemani. Unajisikiaje unapomkamata mtoto Selemani na kumuona kwa sasa hivi?
Najisikia vizuri tu.
Kwa nini ulimuita jina Selemani?
Ni babangu mzazi.
Ni baba yako mzazi. Kwa hiyo uliamua kumuita mtoto jina la baba yako ili huyu unasema huyu ndio baba yangu mzazi, ndio anafurahisha moyo wangu. Kabisa. Unatamani kupata mwingine? Kwa hiyo ndugu zangu, mama huyu mtoto wake ndio huyu anamuita Selemani, maana ya kwamba aliona muite jina la baba yake ili lisitoke masikioni mwake. Kwa hiyo anasema anafurahi sana kupata mtoto, kulingana ameteseka, ameenda kwa waganga wa kienyeji. Yawezekana na wewe unasikiliza umeshakimbia kwa waganga wa kienyeji, umeshaenda wapi na wapi, kila ndugu anakusema kwenda huko anakusema, ukienda huko anakusema. Ninakukaribisha kwenye madhabahu hii ambayo si kwamba tunachukua pesa ya mtu, si kama tunatumia mafuta, si kama tunatumia chumvi. No, jina la Yesu peke yake. Tunamhubiri yule Yesu wa ukweli ambaye alikausha damu ya mama yule aliyeteseka miaka 12, na leo amekausha mateso ya mama huyu aliyeteseka kwenye ndoa zake na kwenye familia. Amesema hadi wazazi walikuwa wanampiga kwa kutoka kujua kwamba sio yeye, kulikuwa na mdudu shetani ambaye hataki azae.
Kwa hiyo akasema nikimbilie kwenye madhabahu ya Ushindi Msalabani, ndio maana amepata mtoto huyu. Anasema anafurahi sana sana sana. Na wewe unayetamani kuwa kama huyu, uwe na imani kama alionaye mama huyu, kutoka Zanzibar na kuja Dar es Salaam, kufika Kigamboni na kukubali kuacha dini lake ya Uislamu na kuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ndio maana Mungu amemtendea jambo ambalo litakuwa furaha katika maisha yake. Kwa hiyo mama, una jambo gani la kuambia watu?
Mimi naambia hivi, au waganga hawana kitu chochote. Yesu ndo anafanya kazi. Na waomba sa waje madhabahuni, wajaombewe na Yesu, wafanikiwe. Mziwe hapa mmefanikiwa, mmepata mtoto. Naomba waje hapa wajaombewe.
Amina.
Nimehangaika sana nyumbani, wazazi wangu wananipiga bila kosa. Yaani nimehangaika sana, kumbe mdudu ndo ananisumbua kichwani. Mpaka wamenifunga kamba kwenye kitanda, napigwa tu bila kosa na wazazi wangu. Kwa hiyo ndo nikafanya bora nikimbie nyumbani nje niishi na mwanamume huku. Mwanamume yenyewe kapanga kwenda Zanzibar tukaoana. Ndo tumepata mtoto huyu hapa. Nimekuja hapa kanisani kuombewa, ndo nikapata mtoto na sasa hivi naendelea vizuri na wazazi wangu wananipenda sana sasa hivi kwa ajili nimepata mtoto. Nashukuru sana Yesu. Na kuombeni binadamu wenzangu, na kuombeni mje hapa kanisani, mje muombewe. Waganga hawana ishi lolote, wanakuleni pesa zenu tu.
Amina. Kwa wakati unaenda kwa mganga wa kienyeji hujawahi kupeleka pesa?
Pesa natoa ni mama tu.
Mama ndo alikuwa anatoa.
Na mama yangu mzazi kahangaika mafundi wote afanye biashara, ana wadudu mpaka kaloa pesa zake. Sasa hivi kenda tena kwa fundi afanye biashara, kapoa dawa ya kurudi pale nyumbani. Mimi mama namtizama tu, mimi si langu mdomo.
Amina. Ndugu zangu, nakukaribisha na wewe unayesikiliza jinsi mama anavyoongea. Karibu kwenye madhabahu hii ya Ushindi Msalabani, na Mungu atakutendea jambo jipya ambalo ulikuwa hujawahi kutendewa. Na kukaribisha kwa jina la Yesu. Karibu, Mungu aweze kutenda. Asante kwa kunisikiliza. Amen.